Watu wa Mombasa hoye! JukumuLetu hoye! Kreko hoye! Elisha hoye! Mwanzo kabisa nataka kuwashukuru nyote mliojitokeza hapa. Wacha pia ni recognize ndugu yangu Amina kutoka IEBC. Wajua usife moyo, watu 12 kwa leo, ukifanya 12 kila siku tutakuwa tumefika mbele zaidi. Lakini wacha niwapatie statistics za IEBC kabla sijaja katika ile maudhui yetu ya leo. IEBC inasema katika pwani wale watu ambao wanaweza kuandikishwa kura na kupiga kura ni watu milioni 2. Lakini wale watu ambao waliandikishwa 2013 tulikuwa watu milioni 1.1, 1.1 million. Katika wale watu 1.1 million walioandikishwa kura 2013, only 800,000 katika pwani nzima walipiga kura. Kwa hivyo potential voters wa pwani, county za pwani zote sita za Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Taita Taveta na Lamu, watu waliopiga kura hata sio nusu ya wale ambao walikuwa waweza kupiga kura. Sasa sisi ndo tunasema msipojiandikisha utakuwa huna sauti katika demokrasia, na ndio pale unapata yule kiongozi ambaye haumtaki. Ndio watu wengine wanasema wao kuna tyranny of numbers, wengine wasijua wanasema wao kuna tyranny ya nini, wengine wako na tyranny ya ujinga. So kila mtu ako na tyranny yake. Lakini wewe usipojiandikisha kura, you give wale viongozi ambao wewe you do not deserve, wale ambao wewe hustahiki kuwa ndio kiongozi wako. Na we, siku ile usipopiga kura, tafadhali usiulize tena mambo yale yanayokwenda vibaya katika taifa hili la Kenya. Because ukiweza usipo participate katika election, huwezi ukalalamika baadaye, oh, tumepata kiongozi ambaye siye. Wewe kama unataka kuning'oa mimi, basi wewe kajiandikishe kura leo. Kama umechoka na mtu yoyote, kajiandikishe kura sasa hivi. Hiyo ndio namna peke yake ambayo utaweza wewe kuwa sauti yako itasikika katika demokrasia. Na wewe unapoandikisha kura, itumie kura hiyo kwa hiari yako na kwa fahamu zako. Viongozi wengi ambao nimezungumza nao katika ngazi tofauti tofauti wanaamini kwamba kura imenunuliwa. Mtu anaamini kama wewe wale wapiga kura ni wale wale, basi hana shaka yoyote. Sasa you go put in a leader for the next 5 years, wewe unalalamika kwamba mambo hayaendi sawa. Kama unataka kurekebisha maisha yako, kachukue kura yako sahihi. Kama unataka kurekebisha ile mambo yako ya utawala, hakikisha umepiga kura katika mwaka wa 2017. Umtakaye. Watu waje na mikakati, waje na misingi yao, waje na falsafa yao, waje na manifesto yao, waje na sera zao, ndio hiyo iwe msingi ya wewe kupiga kura katika taifa hili letu la Kenya. Lakini nimekuja hapa leo kushindikiza ndugu zetu wa Kreko. Mimi ni katika mmoja wa waanzilishi wa Kreko. Wengi wenu mnajua mimi nilikuwa katika mashirika sio ya serikali kwa muda mrefu. Zamani Kreko ilikuwa ikimaanisha Constitutional Review Education Consortium. Lakini sasa kwa vile tumepata katiba wanasema Constitution and Reforms Education Consortium. Manake baada ya kupata katiba ile inayofuata, sisi wanasheria tunasema after ukishapata katiba, the next struggle, harakati nyingine inayofuata ni ukatiba. Kuna tofauti ya katiba na ukatiba. Sisi tuko na katiba mpya, lakini viongozi na sera na imani na Wakenya ni wale wale, hatujabadilika. Kubadilisha katiba ni kimoja, lakini sisi pia lazima tubadilishe yale yako na sisi. Kwa hivyo tumebadilisha katiba, lakini wengi wetu hawajabadilisha nia zao. Kwa hivyo you cannot change a piece of paper peke yake, lazima ubadilishe ile iko ndani ya moyo wako. Sisi Waislamu tunaambiwa Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hatobadilisha hali za watu mpaka mwanzo wabadilishe ile iko ndani ya moyo wenu. Wewe huwezi ukawa unataka kubadilisha Kenya na wewe ndani ya moyo wako wewe ni mkabila yule wa kunuka. Wewe huwezi kutaka kubadilisha Kenya na wewe ni mfisadi yule number 1. Wewe unataka kubadilisha Kenya na wewe ndio mwizi mkubwa katika rasilimali ya Wakenya. Leo wewe unataka kubadilisha Kenya na wewe ndio mbaguzi mkubwa katika kwa kina mama na jinsia. Wewe unataka kubadilisha Kenya lakini wewe ndio unabagua watu. Kwa hivyo huwezi. Na jukumu moja lile ambalo nasema hawa ndugu zangu, huwezi ukaweka mtu ambaye haamini yale maadili ya katiba ukaamini kwamba atakuletea mageuzi ya aina yoyote. Kwa hivyo mimi nashirikiana na nyinyi na nimeshukuru Creco imebadilisha mbinu kwamba wamewaleta hapa kihalaiki na kuweza kuwafundisha kwa watu kwa pamoja. Wamefanya hii michezo hapa, drama skits zinaitwa, na nyinyi wengi mumecheka, manake munajua kweli yale yamefanyika yanalingana karibu kabisa na ile hali zetu zilivyo leo. Katika fikra kubwa na msingi mkubwa wa katiba yetu ni devolution. Ugatuzi ndio msingi mkubwa wa katiba ya Kenya. It is the new promise of the Constitution of Kenya. Hiyo ndio ahadi kubwa katika katiba yetu ya Kenya. Mimi ile kitu kinaniliza asubuhi na mchana ni kwamba sisi especially katika hizi kaunti zetu, miaka 50 tumesema sisi tumetengwa. Miaka 50 tumesema tumedhulumiwa. Miaka 50 tumesema kuna ufisadi. Wale walioanzilisha Kenya 1963, familia zao na watoto wao ndio wamiliki wakubwa wa rasilimali yetu. Sasa wale wameanzilisha hizi kaunti, baada ya miaka 50 tusipokuwa chonjo, watoto wao na jamii zao ndio zitakuwa wamiliki wakubwa wa rasilimali zetu za kaunti. Kaunti zetu zinaibiwa, serikali yetu ya kitaifa inaibiwa. Auditor General amesema kwamba wizi umetokea karibu kaunti zote, lakini Wakenya wanaanza kulingana kikabila na kichama na kadhalika. Sisi tunasema watu waajibike. Imesemekana bilioni sijui ngapi zimeibiwa national. Leo nimeona ndugu yetu Treasury Cabinet Secretary anasema ati sivyo. Wewe usijibu kwa gazeti, enda katika Public Accounts Committee ujibu. Hiyo ndio katiba ya Kenya. Nikiwaambia watu hawaelewi katiba hii ndio namaanisha. Kwa hivyo sisi lazima tujibu kwa yale madai yote ya Auditor General wetu. Wale ambao wamepatiwa nyadhifa mbalimbali za kikatiba lazima wahakikishe wametekeleza majukumu hayo. Lakini raia wetu wa Kenya watukufu, kama nyinyi hamtusukuma watu, kama nyinyi hamtotaka uwajibikaji, kama nyinyi hamtobadilika muache ukabila, kama nyinyi hamtofuata siasa za sera, kama nyinyi hamtojua katiba yenu na kujua kuchukua majukumu yenu, manake sovereignty ya Kenya yote iko katika mikono ya Wakenya. Kama nyinyi hamto exercise sovereignty yenu, uhuru wenu kama Wakenya, mimi nawaambia nyinyi hamtoweza kuleta yale mageuzi ambayo sisi tunayataka. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, wajua, msisahau wazungu wasema old habits die hard. Yale uliozoea zamani ndio yale yale yanayokupeleka mbio. Mimi nilikuwa mwanaharakati, mimi bado ni mwanaharakati ndani ya bunge na nje ya bunge. Na mimi mara nyingi sana ninalinganisha na ndugu zangu. Juzi sote Wakenya wote walikuwa wanaangalia the Beast na the nani na the Obama. Sote tunasema ati Obama ingekuwa amekuja kutawala Kenya. Obama ingekuwa amekuja kutawala Kenya asingetoboa. Asingetoboa kabisa. Maana ukabila wetu hatuna taasisi za kiserikali zile zinaweza kuleta maadili. Sisi ingeweza tukambagua. Obama alikuwa anabaguliwa kwa kusemekana yeye alizaliwa Kenya. Ingekuwa amekuja hapa tungekosema amezaliwa Nyanza. Kwa hivyo sisi lazima pia tuache ubaguzi. Obama alizungumzia mambo mengi. Akasema Kenya ina katiba mpya, lakini tuna watu wapya.
Alisema kila kitu ambacho tumekuwa tukisema sisi wenyewe hapa. Akasema kuna ukabila. Si mtu wa kwanza Obama kusema kuna ukabila. Watu wamekuwa tukisema tuko na ukabila. Tunasema kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu. Sisi wenyewe tumekuwa tukisema miaka yote kama kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu. Tunasema kwamba kuna dhulma za kijinsia. Sote tunajua kwamba kumekuwa na dhulma za kijinsia, na sasa tuko katika harakati kuhakikisha tumepeleka kina mama zetu mbele na ndugu zetu wa kike. Tukasema yote yale ambayo Obama alisema yote tunayajua. Lakini civil society ya Mombasa nimeanza kuridhika sana. Nimeona katika makundi yenu mkianza kushikana katika mitandao, katika kitu kinaitwa public spaces. Mpaka siku ile mtaweka msingi wenu, watu wetu wataendelea kudhulumiwa na kudharauliwa. Kwa hivyo civil society nimeona, nimeshukuru. Na civil society si mashirika peke yake. Wakenya wote ni civil society. Watu wanafikiria civil society ni NGOs peke yake. Wewe kama ni mfanyikazi huko katika shirika la wafanyikazi, wewe ni civil society. Kama uko katika shirika la mashinani, wewe ni civil society. Kama uko katika shirika lolote, wewe ni civil society. Tafadhalini mtusukume tuhakikishe tumewajibika. Mimi huitwa hivi vikao, mimi siogopi kitu wala mtu, kwa vile hakuna madhambi tumefanya. Na nyinyi muhakikishe wale viongozi wenu mashinani, MCA, National Assembly, Parliament, Senator, Governor, President, CS, wote wanawajibika. Ndugu yangu Kawive yuko yeye anatoka Makueni, amesema amekuwa akizungumza na raia wa Kenya, wa Mombasa. Wengi wenu hamjui mawaziri wenu, wengi wenu hamjui yale ambayo yanaendelea, na hiyo ni kitu inaitwa katika msingi mkubwa wa katiba ya Kenya ni participation of the people, kwamba wa Kenya lazima wahusishwe. Kwa hivyo tunawaomba kwa kauli moja, tushikane, tuwe wamoja. Mimi niko na imani kubwa na Mombasa. Na mwisho, lazima tuelimishane kwamba utawala sio peke yake mambo ya rasilimali na biashara. Viongozi wengi wanawaambia kwamba sisi tunawaletea rasilimali, tunawaletea wawekazi. Hiyo ni sawa, lakini pia ni kuilinda katiba ya Kenya, ni kuleta uadilifu. Ugavana ama urais ni kuleta maadili ya governance, yani wewe unaleta utawala ule ni bora, Wakenya waheshimike. So usituletee hii story kila wakati, sijui tunajenga hii tunajenga ile. Wewe umeangalia vipi kuangalia mahitaji madogo madogo? Serikali za county ziko na malengo ya service delivery, kuhakikisha huduma imeletwa karibu na Wakenya. Katika article 174 ya katiba juu ya devolution inasema katika lengo la kwanza la devolution is to ensure an accountable and democratic system. Kuensure kama katika zile county kuna demokrasia na uwajibikaji. Kasome katiba 174(1) kabla hajaambiwa alete maendeleo, ameambiwa mwanzo uhakikishe umewajibika na umeleta demokrasia. Kwa hivyo nyinyi katika leo kipenge kikubwa majukumu ya counties, wacha niwaelimishe kidogo ile ninayojua mimi pia kidogo. Majukumu ya county yako katika fourth schedule, second part, part 2. Counties ndio wameambiwa watahakikisha kuna maji, kuna sewerage, kuna huduma za afya, kuna huduma za mambo ya hospitali, yani afya, kuna barabara zile ndogo ndogo. Counties ndio inashughulika kwa hata elimu ya watoto ile ya nursery. County inashughulika katika watu zile haki ziko katika Article 43 ya katiba. Article 43 ndio inampa Mkenya kitu kinaitwa dignity. Ile mulisikia Obama akizungumzia dignity, inamaanisha heshima. Kile kiwango kidogo kabisa cha binadamu kuheshimika inaitwa dignity. Kama wewe sasa, sisi tunataka kuona ile mikakati ya kuleta hiyo dignity kwa watu wetu. Wewe county isi focus tu on big dreams, focus on bigger dreams za kuhakikisha umepatia watu heshima zao. Kwa hivyo sisi tunataka kuona nyinyi mna participate katika budget making. Ndio sisi maseneta sasa tumesema ilikuwa tunatafuta ile oversight fund ili kuhakikisha Wakenya wamehusishwa katika budget making na budget accountability. Kwa hayo mengi nataka kuwashukuru, Mimi nataka tuwe na vikao kama hivi, lakini vile vikao mimi nimevizoea zaidi ni vile naulizwa maswali na najibu, manake live ni kuelimishana. Kuna mengi mimi siyajui na nyinyi mnayajua, na kuna mengine mimi nayajua na nyinyi hamuyajui. Kwa hivyo ni kuelimishana. Lakini hii hata kama watu walisema hatujafika 100,000, ndugu yangu na sikukosoi, hii ni hatua ya kwanza. Mombasa County wana civil society na it is emerging kama civil society yenye nguvu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tumetumia fursa hii. Kwa hivyo tuwe na vikao vya kujadili budget, kujadili mambo ya uwajibikaji, kujadili mipangilio ya maendeleo na kadhalika. I want to thank you, Kawive and Kreko and everybody. I think this was a fantastic initiative. I'm always proud to be associated with you, my old colleagues and my present colleagues. Now, if there's.